Of Egypt.
Kwamba natakiwa kuvuka kutoka kwa ardhi ya Misri.
And Pharaoh is the hindrance to the children of Israel.
Mimi ni baba. Baba anaweza kuwa ni kizuizi kwa wana wa Israeli.
Pharaoh is the obstacle to go to the promised land.
Farao ni kizuizi kwenda kwenye nchi ya ahadi.
In Genesis 2 verse 8,
Katika Mwanzo 12:8, Ibrahimu
Abraham built the second altar to fight Abraham and Sarai to cross over the land of Egypt.
akajenga tena madhabahu nyingine kupingana Ibrahimu na Sara ili kuvuka ardhi.
Shout amen.
Piga kelele amina.
Between Bethel and I, between Bethel and I,
Wewe na mimi, kati ya Petro na mimi na Ibrahimu
Abraham built the second altar and named the name of the Lord.
alijenga tena madhabahu nyingine, akaliitia jina la
The Lord is the owner of his altar.
Bwana. Ndiyo mheshimiwa kwenye madhabahu.
The Lord who appeared in this altar in every
Bwana atatokea kwenye madhabahu hii.